Ni matumaini yangu ya kwamba mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kiganjani u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Muda huu katika meza yetu ya habari tumefikiwa na taarifa mpya na mbaya sana kumhusu mfanyabiashara aliyepotea siku za hivi karibuni anayefahamika kwa jina la Daiso Simon Ulomi, ambapo taarifa za kina zinaeleza kuwa mwili wa Ulomi wakutwa mochwari Mwananyamala. Mwili wa Ulomi wakutwa mochwari Mwananyamala, kwa maana ya kwamba mfanyabiashara huyu aliyepotea siku za hivi karibuni Simon Daiso Ulomi amefariki dunia. Leo Jumatatu Disemba 16 mwaka huu wa 2024, Ulomi aliyekuwa akifanya biashara za fedha za mitandao ya simu maeneo ya Sinza, Kijiweni na Mwenge alipotea tangu Disemba 11 mwaka huu wa 2024 Dar es Salaam. Mfanyabiashara Daiso Simon Ulomi aliyepotea tangu Disemba 11 mwaka huu wa 2024 amekutwa amekufa na mwili wake kukutwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Ulomi aliyekuwa akifanya biashara za fedha za mitandao ya simu maeneo ya Sinza, Kijiweni na Mwenge alipotea tangu tarehe 11 Disemba mwaka huu wa 2024, ambapo juhudi za kumpata kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro zinaendelea baada ya simu zake kuita bila kupokelewa. Akizungumza na chanzo chetu cha habari hii leo Jumatatu Disemba 16 mwaka huu wa 2024, baba mkwe wa Daiso Simon Ulomi Jafet Munis amesema alipigiwa simu leo asubuhi na mke wa marehemu akimjulisha kuwa amepata taarifa kuwa mwili wa mumewe uko hospitali. Baada ya kupata taarifa hiyo, nilifika hospitali ya Mwananyamala na kukuta askari wakiwa eneo la kuhifadhia maiti. Niliwauliza wahudumu pale, hawakutaka kunieleza lolote. Niliwauliza askari waliokuwepo eneo hilo, nao wakasema wanafanya uchunguzi kwanza ndipo watatoa taarifa, amesema Munis ambaye ni baba mkwe wa Daiso Simon Ulomi. Amesema kwa sasa wanandugu wanakusanyika Mikocheni kupanga taratibu za mazishi, ambapo taarifa zilizopatikana mitandaoni zimeeleza kuwa siku hiyo Disemba 11, Daiso Simon Ulomi aliondoka Sinza Kijiweni saa 6 mchana. Aliaga kuwa anakwenda Mbagala Bandari Kavu kukagua kontena lake baada ya kuitwa na watu waliodaiwa walikuwa wanashughulikia kulitoa bandarini. Taarifa hiyo inasema aliondoka ofisini kwake akiwa na usafiri wa pikipiki akiendesha mwenyewe, na tangu siku hiyo hakuonekana tena hadi mwili wake ulipopatikana akiwa amefariki. Sasa sehemu ya kauli za polisi TRA na mke wa Daiso Simon Ulomi kuhusu mfanyabiashara Ulomi aliyepotea zilikuwa kama ifuatavyo. Hivi ndivyo ambavyo kauli za polisi TRA na mke wa Daiso Simon Ulomi kuhusu kupotea kwake zilivyokuwa. Kauli za polisi TRA na mke wa Daiso Simon Ulomi kuhusu mfanyabiashara Ulomi aliyepotea. Jumapili Disemba 15 mwaka huu wa 2024, mfanyabiashara Daiso Ulomi alitoweka katika mazingira yenye utata Disemba 11 mwaka huu wa 2024 akiwa kazini kwake Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Dar es Salaam, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilianza kumtafuta mfanyabiashara Daiso Ulomi aliyetoweka katika mazingira yenye utata Disemba 11 mwaka huu wa 2024 akiwa kazini kwake Sinza Kijiweni. Wakati polisi likitoa taarifa hiyo, mke wa Daiso Simon Ulomi anayefahamika kwa jina la Elizabeth Munis akizungumza na Mwananchi siku ya jana Jumapili Disemba 15 mwaka huu wa 2024, Alisema tangu alipotoa taarifa polisi kuhusu kupotelewa na mume wake Disemba 12 hadi sasa bado wako njia panda, kwani hawajui aliko. Siku ya juzi Disemba 14 asubuhi nilipigiwa simu na RPC wa Temeke kuniambia bado hawajamuona na wanaendelea kumtafuta, lakini kwa leo bado hawajanipa mrejesho wowote, nasubiri, amesema mke wa Daiso Simon Ulomi siku ya jana. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa siku ya jana Disemba 15, ilisema Ulomi hakurudi nyumbani tangu alipoingia kazini kwake, ikidaiwa siku hiyo alionekana katika ofisi yake Sinza Kijiweni saa 6 mchana kuelekea Mbagala Bandari Kavu. Katika taarifa hiyo, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alisema wakati mfanyabiashara huyo anaondoka, inadaiwa alikuwa anakwenda kukagua kontena la bidhaa zake baada ya kuitwa na watu aliodai walikuwa wanashughulikia kulitoa bandarini. Jeshi liliendelea na ufuatiliaji wa taarifa hiyo kwa kushirikiana na ndugu ili kujua na kubaini yupo wapi Daiso Simon Ulomi. Kamanda Muliro alisema Disemba 12 katika kituo cha polisi cha Ng'ombe ilipokelewa taarifa ya kutafutwa na familia yake mfanyabiashara huyo. Taarifa hiyo ilidai Ulomi alikuwa anatumia usafiri wa pikipiki namba MC 415 DQC aliyokuwa akiendesha mwenyewe. Jeshi la polisi lilitoa wito kwa yeyote mwenye taarifa kuhusiana na mtu huyo azitoe kwenye mamlaka yoyote ya serikali iliyo karibu yake. Awali kupitia mitandao ya kijamii kulisambaa taarifa ikieleza mfanyabiashara huyo alipotea wakati anaelekea bandari kavu alikoitwa na watu wa mamlaka ya mapato Tanzania, yaani TRA. Kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob aliandika akidai mfanyabiashara huyo alikwenda bandari kavu kukagua kontena lake baada ya kuitwa na watu wa TRA kwa ajili ya ukaguzi. Disemba 14 mwaka huu wa 2024, TRA kupitia kitengo cha idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano ilitoa taarifa kujitenga na tukio la kupotea kwa Daiso Simon Ulomi. TRA iliutaarifu umma kuwa mchakato wa uondoshaji wa mizigo bandarini hufanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu za kiforodha kwa mujibu wa kifungu cha 2(1) cha sheria ya forodha ya Afrika Mashariki. Ni wakala wa forodha peke yake ndiye anayewajibika kusimamia taratibu zote za kiforodha za uondoshaji wa mizigo bandarini kwa niaba ya mwagizaji wa mzigo na sio mwagizaji wa mzigo. Kwa mujibu wa kumbukumbu zetu, mfanyabiashara Daiso Simon Ulomi aliichagua kampuni ya wakala wa forodha ya Twende Freight Forwarders Limited kupitia barua yake kwa TRA ya Disemba 5 mwaka huu wa 2024 kuwajibika kuondosha mizigo yake bandarini kulingana na taratibu za forodha. TRA iliendelea kwa kusema imekuwa ikifanya kazi na wakala wake ambaye bado hajakamilisha taratibu za kiforodha kuondosha mzigo husika na kwamba TRA haijawahi kumuita wala kufanya naye kazi mfanyabiashara huyo Daiso Simon Ulomi katika ofisi zake kwa jambo lolote. Suala la kutoonekana kwa mfanyabiashara huyo ni jambo la kipolisi ambalo TRA haihusiki nalo, ilisema sehemu ya taarifa hiyo ya TRA. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Kama ulivyosikia na kuona, imefanyiwa upembuzi yakinifu kabisa kutoka katika vyanzo mbalimbali vya habari, nasi tunaisogeza kwako. Taarifa hii imekuwa hivi mpaka hivi sasa tunavyoarifiwa ya kwamba Daiso Simon Ulomi amefariki dunia na mwili wake umekutwa katika hospitali ya Mwananyamala.
Kuhusiana na taarifa hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Ingawa swali ambalo watu wengi wamebaki wakijiuliza ni kwamba je, Daiso Simon Ulomi amefariki dunia kwa mambo ya hapa na pale ama ameuawa? Hilo ndilo swali ambalo watu wengi wamebaki wakijiuliza katika mitandao mbalimbali ya kijamii.